Bingwa mtetezi katika mbio za kilomita 8 kwa wanawake Florence Kiplagat anauguza jeraha na hivyo basi hatoshiriki mbio hizo, lakini bingwa wa mita 10,000 duniani aliyemaliza wa pili nyuma ya Kiplagat mwaka jana, Linet Masai, anapigiwa upatu kushinda taji hilo. Hata hivyo, timu hii inafahamu kuwa utetezi wa mataji haya mawili hautakuwa rahisi, haswa kutokana na upinzani mkubwa kutoka kwa Waethiopia.
It's a hard task and we are trying our best to maintain the team title and the individual title.
Timu hii imekuwa kambini kwa takriban wiki 2 sasa, wakijitayarisha vilivyo kumenyana na upinzani unaowangoja huko Poland. Mwanariadha Linet Chepkurui anashiriki katika mashindano yake ya tatu na anasema kuwa hakuna nafasi ya makosa katika timu.
We are doing the group training which will help us to the stronger, athletes will pull the weaker.
Timu hii pia ina mwanariadha Margaret Wangare, Emily Muge na Gladys Chemweno na Anna Wanjiru watakaoshiriki katika mashindano hayo kwa mara ya kwanza.
The competition inaweza kuwa very high, lakini tumejiandaa na makochi wetu wanatutayarisha kweli kweli.
Kikosi hiki kitakuwa na kibarua kigumu cha kuletea nchi hii sifa, haswa ikizingatiwa kuwa wapinzani wao huenda wakataka kulipiza kisasi ya kupoteza dhahabu mwaka jana, lakini wanaimani kuwa watamaliza mashindano haya kwa ushindi kabla ya mfumo mpya wa miaka 2 kuanza mwakani. Celestine Karoney, KTN Leo, Michezo.